Ubarikiwe sana na Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika siku yetu ya leo. Na leo katika Jicho la Kilindi tuko na Waefeso sura ya pili, lakini leo tunaifanyia summary mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yes, summary ya mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwa tutaisoma Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Okay, so nataka tufanye kuangalia hii kifungu kwa ujumla wake kilitaka kusema nini. Mstari wa kwanza hadi wa 10. Yes, so tutaangalia hapo kifungu kwa kifungu, lakini kwa kifupi hii ni safari ya kutoka kwenye kufa kabisa, kufa hasa, mpaka kwenye kufanya kazi. Yeye anifikiria mtu ambaye una uhakika kabisa nimemthibitisha huyu amekufa, na pengine mmeenda hatua mbali zaidi, mmemzika. Yes, na wewe ni shahidi kabisa kwamba jamaa ndo tumemzika kwa heri. Lakini unarudi hivi mtaani unamkuta yuko anaendelea na kazi zake, labda zaidi yupo anatenda matendo fulani, anawapa watu vitu, anasaidia maskini, au anahubiri injili mtaani, kashika mic. Sijui utakaa hapo kusikiliza hiyo injili au utakuwa unamshangaa au yes, hicho ndicho picha ambayo ipo katika Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yes, ni process, ni mchakato wa jinsi tulivyokuwa wafu kabisa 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 kuthibitisha, lakini jinsi ambavyo tena tumekuja kuonekana tunayatenda mema. Ndio hiyo ukiangazia mstari wa kwanza afu ukaenda kusoma wa 10, utaona moja kwa moja hiyo picha ninayosema hapa. Angalia hapa mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Yes, of course inaendelea, lakini angalia tu hapo. Alafu mlikuwa wafu, mli past, wakati uliopita. Lakini 10 ni mstari wa wakati wa sasa, kwa ametutoa kule kutuleta hapa tulipofika. 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Maana tu kazi yake sasa. Sawa? Sasa ni wakati wetu wa kutenda mema, lakini huku ni wafu, huku tuko hai tena tunatenda matendo fulani. Tu kazi yake tutende matendo mema. Okay? Kwa sasa hichi kifungu ni mchakato wote umeelezewa. Mchakato tumetokaje kutoka kwa wafu hasa kuja kuwa watu ambao tunatenda matendo mema kama alivyofufuliwa nani? Lazaro. Okay. Kwa safari hii sasa imechukua hatua tatu. Hii safari ya kututoa huko na kutuleta hapa imechukua hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kufa hasa, yani sisi, inaelezea jinsi ambavyo sisi tulikuwa tumekufa kweli kweli, yani kufa hasa. Tulikuwa tumekufa hasa kwa sababu gani? Mstari wa kwanza mpaka wa tatu inaeleza jinsi ambavyo tulikuwa tumekufa hasa hasa. Yes, ngoja naweza kutumia Biblia ya kwenye simu hapa kwa kuokoa muda. Okay. Kwa hiyo tulikuwa tumekufa hasa kwa mujibu wa Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ngoja tuisome hapa. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu. Okay? Ni muhimu sasa hili neno kwa sababu, ili ujue kilichosababisha ufu huu ni nini. Kwa sababu hata ukijitahidi labda ukasema alizimia tu akufa, ile sababu bado ina uwezo wa kufanyaje? Wa kumuua. Kwa mfano, mtu amekufa kwa kansa. Kansa ya damu, tuweke mfano. Sasa kwa sababu amekufa kwa kansa ya damu, ni kwamba ukidhani labda hakufa, basi alizimia tu, basi hata akizinduka atakufa tena, kwa sababu hiyo ni kansa ambayo dunia haina majibu. Hasa ndicho anachojaribu kutueleza hapa kwamba tulikuwa na tatizo ambalo dunia haina majibu. Tulikuwa na tatizo gani? Hilo tatizo lilikuwa kubwa kiasi kwamba likatuua. Nini? Dhambi na makosa. Kwa safari ya kwanza au kipengele cha kwanza anaanza kutuonyesha tulikuwa wapi, alikuja kututoa kutoka wapi, alikuja kututoa kutoka katika dhambi na makosa. Mstari wa pili, ambazo mnaweza kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Sawa? Ehe. Yote hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kufa kabisa, kwa sababu ukiwa na dhambi umekufa, ukiwa na makosa umekufa, ukifuata kawaida ya ulimwengu huu umekufa, ukimfuata mfalme wa uwezo wa anga umekufa, ukiyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia umekufa, huwezi kupona. Kwa kuanzia hapa anaonyesha jinsi gani ambavyo tulikuwa wafu kabisa. Mstari wa kwanza dhambi na makosa. Mstari wa pili tulifuata kawaida ya ulimwengu huu, lakini tulikomfuata mfalme wa uwezo wa anga. Mstari wa tatu tulienenda katika tamaa za miili yetu na katika tamaa za nini? Za nia, yani mwili na nafsi, vikatudanganya tukazidi kupotea, tukawa watoto wa hasira. Umeona? Kwa sababu yote hayo sasa sisi tulikuwa tumekufa kabisa, kulikuwa hakuna matumaini. Okay, huyu mjamaa alikufa labda kwa ukimwi. Okay, kwa kansa, sijui kwa corona. Lakini unakuja kugundua kwamba si corona tu, alikuwa pia na kansa. Na si kansa tu, pia alikuwa na ukimwi. Oho, hapo matumaini yalikuwa hamna kabisa. Ndiyo hali ambayo tulikuwa nayo akina sisi kabla ya Kristo, na ndiyo hali ambayo mtu yote ambaye bado hajampokea Kristo anayo mpaka sasa. Haijalishi anafananaje, haijalishi anatenda matendo gani, haijalishi anaishije. Hiyo ndiyo hali alionayo mpaka sasa. Somo tunaweza kulipata hapo ni kwamba haijalishi umekufa kiasi gani na umekufa katika eneo gani, Mungu anahuisha, unakuwa unatenda kazi. Yes, nimependa hii point. Haijalishi umekufa kiasi gani, umekufa katika eneo gani. Unajua Lazaro alikufa siku 4. Yes. Yeah. Alikufa siku ngapi? Siku 4. Yeah. Alikufa kiasi gani? Ni kiasi cha siku 4, yani kafa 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 kabisa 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 kabisa. Ndio maana hata wakati anaambia litoeni jiwe, akasema Bwana ananuka saizi. Yani kifo chake sio hicho cha kawaida hivyo unavyodhania. Ndio anajaribu kumwambia Yesu. Lakini nataka uone kwamba haijalishi umekufa sana kiasi gani na haijalishi umekufa katika nini. Okay? Yeah, umekufa kiasi gani, ni kitu gani hicho kilichokuua ambacho hakionyeshi hata matumaini kwamba kuna uwezo wa kurejeshewa tena. Lakini pia umekufa katika nini? Katika afya yako, ni katika roho, ni katika biashara, ni katika nini? Bado liko tumaini kwa Yesu Kristo. Ikiwa tulihuishwa katika Yesu Kristo, tuliokuwa tumekufa kwa sababu ya hayo makosa hapo nimekutajia mangapi? 6. Yes. Vipi kuhusu hilo la kwako moja tu? Vipi kuhusu sababu hiyo ya kwako moja tu? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile ambayo inaweza kusimama. Ndio maana kwenye Samueli anasema hakuna la kumzuia Bwana asiokoe alipo. Okay, sasa kitu cha pili au hatua ya pili baada ya kutuonyesha kwamba tulikuwa wapi katika hii hali ya kufa, kwamba tulikuwa tumekufa sana. Mtume Paulo anaendelea sasa katika hatua ya pili na anatuonyesha hatua ya pili katika huu mchakato ni alivyotuhuisha. Sawa, kwa hatua ya pili ina vitu viwili, alituhuisha na alitufufua, ambayo hatua ya pili ni mstari wa 4 na wa 5. Yes, mstari wa 4 na wa 5, nisome hatua hapa. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati huo tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Wako ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi upitao kiasi, kwa maana wameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kutokana na nafsi zenu kipawa cha Mungu wao. Ni kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hatua ya pili sasa anaanza kuonyesha jinsi gani sasa tumetoka pale kuja kufika huku kwenye kutenda mema. Jinsi gani tumetoka toka. Sasa hapa amevionyesha vitu kadhaa. Cha kwanza amesema katika kitu kilichofanyika hatua ya pili ni kitu kinaitwa kutuhuisha. Alafu kitu kilichofanyika kingine hatua ya pili ni kitu kinaitwa kutufufua. Mstari wa 5 amesema tulihuishwa, maana wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Kwa hatua hii ni kutuhuisha pamoja na Kristo. Alafu baada ya hapo mstari wa 6 akatufufua. Kwa kuna vitu vile vilivyofanyika mstari wa 5 wa 6 ambavyo nimevichukulia kama kitu cha pili au kundi la pili la ili somo la mstari wa kwanza mpaka wa 10 ni kutuhuisha na kutufufua. Lakini alituhuisha na kutufufua. Kwanza kutuhuisha na kutufufua, tofauti yake ni nini? Sawa? Sasa mstari wa 5 anasema alituhuisha. Mstari wa 6 anasema alitufufua. So which is which? Je, vyote viwili au kimoja? Au kimoja kipo kwa ajili ya kuelezea kingine? Jibu ni kwamba yote ni majibu. Vyote viwili, lakini pia kimoja ni hatua ya kuelezea kingine. Katika mstari wa 5 amesema alituhuisha. Alituhuisha ni neno synezopoinzen. Wewe lugha ya watu hizo. Hicho ni Kigiriki hicho, ambapo ndio inaongelea kutuhuisha. Lakini hapa ni kufanya aliye mfu awe hai. Ni kama kurudisha tu uhai kwa mtu ambaye amefanyaje? Amekufa, kwamba hey, jamani ndo amekata roho, uhai wake unarudishwa. Msitizo ni uzima, sio kutoka kaburini. Yaani swala hapa huwa ni uzima, sio swala la kutoka kaburini. Ni kama moyo umesimama halafu unaanza kudunda tena. Yes, hiyo tunasema amehuishwa. Yeah. Kwa sababu inatokana na neno kuwa hai. Kwa alikuwa amepoteza tu nini? Uhai. Kwa uhai umerudishwa, kwa tunasema amehuishwa. Sawa? Wakati mstari wa 6 anaongelea kutufufua. Kutufufua ni neno synegilen ambayo inaonyesha kutuinua kutoka kwa wafu. Lakini pia hii inaongelea kuondolewa kutoka hali ya kushindwa na dhambi na kuingizwa katika uzima. Oh yes. Ni kuinuliwa katika nafasi mpya. Hasa hapa kinachoongelewa ni kama kana kwamba sasa mtu anatolewa kabisa kutoka kaburini. Sawa, sio tu kufufuka tu kwamba amepewa uhai, amepewa uhai lakini kwa sababu alikuwa amekufa sana, kuna process nyingine ya kufufuka pamoja na Kristo. Ndio maana katika mstari wa 6 King James yeye amesema raised with Christ. Kwa nikusomea hapa. And he raised us up, up, raised up, manake alituinua juu. Ya Kiswahili imesema tu alitufufua, ni wazo zuri, lakini huyu akaliongeza vizuri lieleweke kwamba alituinua juu kutoka kwa wafu. Sawa, alituinua juu. Huku ya Kiingereza inasemaje? Mstari wa 5 imewekaje? He quickened, alituhuisha ni quickened. Lakini mstari wa 6 ni kutuinua kutoka kwa wafu. Kama vile Lazaro alivyokuwa amekufa pale tunasema aliinuliwa kutoka kwa wafu, kwa sababu wakaondoa jiwe, wakafanyaje, yuko kata kwamba kifo chake kilikuwa tayari kimeshafika wapi? Mbali sana. Kwa hiyo Lazaro hakuhitaji tu kuhuisha, alihitaji kuinuliwa kutoka kwa wafu. Yes. Alifanyaje ili kuweza kutuhuisha na kutufufua? Yes, like hapo sasa ndio tunakuja mistari ambayo inajibu kuhusiana na tabia za Mungu. Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Sawa, mwingi wa rehema kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa hiyo tunaona ni mwingi wa rehema Mungu, lakini pia alitupenda, lakini kwa mapenzi yake hayo ndio akawa kichocheo chake. Hata wakati wote tulipokuwa tumeokolewa, kwa neema tumeokolewa. Kwa hivyo hizi tabia za Mungu zikasababisha aachilie neema. Sawa? Na ile neema inapokelewa kwa njia ya imani. Of course aliachilia neema na imani. Neema ni kwa ajili ya kuleta wokovu na imani ni kwa ajili ya kuupokelea wokovu. Yes.
Lakini pia sio nini? Sio matendo, sio nafsi zetu. Hiyo ndo Biblia imekata kata kata. Kwa mstari huu sasa, katika kipengele chake cha pili, mstari wa kwanza mpaka wa 10, anatuonyesha kwamba tumefufuliwa, tumeuishwa pamoja na Kristo, lakini pia tumefufuliwa. Tumefufuliwaje? Kutokana na tabia za Mungu. Tabia gani? Mwingi wa rehema, mwingi wa upendo, alafu aliyetupenda kwa mapenzi yake makuu. Kafanyaje kwa mapenzi yake makuu? Kaachilia neema. Neema hiyo tutaipokea kwa njia gani? Kaachilia imani. Kwa hiyo itabadili nini? Itabadili matendo yetu na nafsi zetu. Amina. Kwa hiyo tunaokolewa hivyo. Sasa tukiokolewa nini kitakuwa? Tumeokolewa ili kiwe nini? Ili kitokee nini? Tutegemee nini sasa baada ya kwamba sasa tumeokolewa? Mstari wa 10 ndio unakuja kujibu hilo swali ambayo ndio lengo hasa. Anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa. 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 Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Tangia zamani aliyaunda, aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshayatengeneza kwamba nataka watu wangu waishi hivi, waishi hivi, waishi hivi, waishi hivi, lakini tulikuwa hatuenendi. Kwa hiyo akaanza mchakato. Kwa ramani ya Mungu sasa ilikuwa nataka kupata watu ambao watatenda matendo haya na haya na haya na haya. Lakini hao watu ambao wanawataka watende hayo matendo ndio kwanza ni marehemu kabisa, ndi wamekufa. Sawa. Kwa hiyo ikabidi aanze mchakato wa kutufufua, kwa sababu alipokiangalia kile kifo kilikuwa sio kifo tu cha kawaida, kilikuwa ni kifo hasa, kwa sababu tulikuwa tumeshindiliwa na dhambi na makosa na kufuata mfalme uwezo wa anga, kufuata kawaida ya ulimwengu huu, tamaa za mwili, tamaa za nia, tulikuwa tuchomoki. Kwa hiyo ikabidi tufuate hapo. Na atatufuataje hapo katika hali ya ufu? Ilibidi aje na kitu kinaitwa neema, kwa sababu tulikuwa hatustahili, hatukufa kwa kuonewa, tulikufa kihalali kabisa. Na kama tulikufa kihalali kabisa, lazima ule uhalali kwanza uje ushughulikiwe, ndipo akaachilia neema. Neema hiyo tunaipokea kwa njia gani? Maana hata cha kupokelea tulikuwa hatuna. Akaachilia imani. Okay? Yes, alivyoachilia imani sasa ndio tunapokea. Sawa? Kwa mbadala wa nini? Kwa mbadala wa nafsi zetu, kwa sababu nafsi zetu sasa zilikuwa haziwezi kustahili mbele za Mungu. Kama zingekuwa zinaweza kustahili, tulikuwa tuna haja ya neema ya Mungu. Kwa mbadala wa nini? Kwa mbadala wa matendo yetu. Kwa unaweza ukaona kwamba Biblia inasema kwamba Mungu huanzia mwisho, hutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mwisho aliokuwa anautaka ni kwamba tutende matendo fulani. Kwa sasa hapo balance ya matendo inakuja kuonekana vizuri sasa, kwa maana kwamba matendo mema sasa ni matokeo ya kuokoka. Yapo katika mpango wa Mungu na yapo katika maisha ya mwamini kama matokeo na sio kama sababu ya kuokolewa. Sababu ya kuokolewa neema kwa njia ya imani. Matokeo ya kuokolewa ni matendo mema. Dini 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 hivi itakusaidia kujua kwamba au kukudanganya kwamba matendo mema ndio yanakuokoa. Sio hivyo. Matendo mema ni matokeo ya kuokolewa. Amina. Good, good, good. Lakini pia mstari huu wa kwanza mpaka 10 unaweza kuutazama kwa mtazamo mwingine, kwamba ni safari ya kutoka kwenye kifungo cha hiari, yani ile hiari ilikuwa imefungwa, hiari ya mwanadamu, kwenda kwenye ushindi wa neema. Sawa? Ni kifungo cha hiari kwa sababu tulikuwa tumefungwa kwa hiari. Hiari yetu hatuitumii, hatuwezi kuamua kwa sababu tumewekwa chini ya mkondo wa dhambi. Mtu yote yule ambaye anatenda dhambi hajiamuli maisha yake. Mtu yote yule ambaye hajamwamini Yesu hajiamuli maisha yake, kwa sababu Yesu alisema nini? Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo bado yupo katika atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, bado hajiamuli maisha yake. Kwa hiyo yupo katika kifungo cha nafsi. Kifungo cha nafsi, alafu anachohitaji ni ushindi wa neema. Kwa hiyo ni safari ya kutoka kwenye kifungo cha nafsi kuja kwenye ushindi wa neema. Yes, nachotaka ni kuhamasisha tu hapo ni kumtukuza Mungu kwa vile alivyokutoa safari hii kutoka mbali kabisa huko kwenye kifungo cha nafsi, kwenye kufa hasa, lakini ametuleta huku katika uzima wa mwana wa pendo lake ili tutende matendo mema, ili tuishi maisha fulani. Lakini msisitizo sasa pia unakuwa ni kwa ajili ya kuyatenda hayo matendo. Ninaamini hayo matendo ni kutumia kipawa chako ambacho Mungu alikujalia, yes, kwa manufaa ya watu wengine, lakini pia ni kusaidia wale wasiojiweza, lakini pia ni hasa number one ni kueneza habari hizi na kwa watu wengine pia waupokee uhuru huu. Kwa hiyo tutafanya kazi zingine, tutatafuta pesa, fanya madili mbalimbali ili tukusanye pesa tuwaendee watu wengine ambao Bado nafsi zao zimefungwa kama sisi tulivyokuwa tumefungwa. Basi mimi nikuongoze katika maombi ya shukrani. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe uliniona nilipokuwa nimekufa hasa, nimepotea hasa. Bwana, uliniona na ukaachilia neema yako. Kwa neema yako nimeokolewa, kwa neema yako nimepona. Katika jina la Yesu Kristo, ukaachilia kwa njia ya imani, kwa kuwa ulikuwa mwingi wa rehema, kwa mapenzi yako makuu ulionipenda mimi, ukaachilia wokovu kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo si kwa nafsi yangu, si kwa matendo yangu. Sina cha kujisifu Bwana zaidi ya kukutukuza wewe, zaidi ya kuliinua jina lako, na zaidi ya kutenda matendo mema, ikiwa ni pamoja na kuwaambia wengine habari za wokovu huu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi Mungu Baba wa mbingu na nchi akubariki sana. Tuonane mstari wa 11. Haleluya.